Ushawahi kuwa so deep in love hadi unasahau life has no balance? Unaanza kuona world ikiwa so perfect, the more una feel more deeper, unaanza kujiona Romeo and Juliet the second. Hiyo ndio ilikuwa situation ya Sharon baada ya miezi kadhaa ya kuflirt wakipromisiananga heaven pale DM wakiwa na Kevin. Finally walimeet, na si kwa butchery. Haikuwa meetup ya kawaida by the way. It was more spiced up na emotions na pia ile chemistry yenye ulipatanga daily after umedo your best pale high school. On the first meetup, Sharon alifeel kama dunia imesimama alipomuona Kevin kwa mara ya kwanza. Kevin was the perfect guy who she always wished to have. Ndume mwenye huongea na confidence, akismile. Sharon was just vibrating the same way na ile vibrator alikuwa amesunda kwa handbag. Vitu ziliclick haraka kuliko doza help. Comrade and understand it better. Masaa ya coffee iligeuka lunch na lunch ikageuka evening walk. Na kabla Sharon ajue, alikuwa so deep kwa stories za Kevin about his dreams, hardships na vile anapenda mabinti wako na akili na roho safi. Sharon hakuwahi jua Kevin angemchallenge mkurugenzi kwa storytelling hiyo design. Mapenzi ya Kevin na Sharon ilikuwa kama movie, si kama zile fake love zako zenye huisha after one week. Hii ilikuwa intense. Sema ma late night calls, malavidavi most na zile random nimekumiss voice notes zinatumiwangwa once in 2 months.
Okay.
Lakini mapenzi huwa inafunika macho and in some points mapenzi huwa kiwete still. Sharon hakujua yule msee she trusted na moyo wote wake alikuwa na double life. One day Sharon alikuwa na marafiki wake kwa birthday party. Vitu zilikuwa tu fresh. Jokes mbaya mbaya zilipigwa hapa na pale. Every sentence haikukosa dry. Khalif Kairo hiyo siku alikuwa amefocus. Alideliver drinks could deliver. But Kevin alikuwa na energy nyingine. Kevin alikuwa clingy. Hakumwacha Sharon akae mbali naye. Mwanaume alianza kuwa na trust issues. Alifeel threatened hata na mabeshte wa Sharon, na ni wale wa kawaida tu. Kevin alianza kuquestion vitu ndogo ndogo. Like, mbona Sharon unacheka na marafiki wako hivyo? Mpaka ilifika ile point ya Sharon kuulizwa why was she busy on her phone? Na hapo ndio Sharon alianza kuona red flags, lakini akazi disregard tu as you could have done. Mapenzi ilianza kuwa mzigo. Kevin alianza kupiga simu random random kuconfirm Sharon ako wapi. Text zake zilibadilika kutoka kwa nimekumiss hadi kwa uko na nani. Sharon alifeel ni kama hana space, na polepole alianza kuacha kugo out na maarif. Social media yake ilianza kuwa blank. Ilibadilika, hakuwa na post tena zile cute selfies and shit. Alikosa mpaka zile captions za happiness. She didn't realize that mapenzi ilimfunika macho, or was it an obsession ilitake steering wheel ya life yake na ikatake the control. Usiku moja Kevin alikuwa kwa nyumba ya Sharon. Alikuwa ameenda kufanya kitu singetaka kusema hapa juu I'm sure si wote wanapenda kuvulia maji nguo.
Onda uoge, wache mchezo.
Kevin aliwacha simu yake kwa bed. Kidogo kidogo notification ili pop up. Sharon hakutaka kushika simu ya Kevin, but curiosity ilimuita mama na finally Mresha akaingia box na kujipackage. Aliangalia screen na she couldn't imagine what she had seen. You would easily see the shock on her face. Babe, umesahau wallet kwangu. Tuko na story gani leo babe? Hii haikuwa text ya kawaida. Hii haikuwa DM ya ile ya just a friend. Alipofungua chat zingine, messages zilikuwa mingi za wale wengine, and that's why alirada venye aliingizwa box na ile line ya ufala mnapenda kutumia ya you are one in a million. Wengine alidhani ni mamori wa Kevin, but some hadi alikuwa amepiga maphotoshoot na wao, na hazikuwa zile za kule JCM.
Wengine aliwaita sweet darling kwa captions. Sharon aliview reality in 3D. Kidogo kidogo Kevin walks in kwa towel around the waist, noticing Sharon akiwa na simu yake. Kevin alijua ameanikwa venye alimuona Sharon ameshika simu yake. Sharon aliinua uso na macho pole pole, ile ya msee mwenye heart yake imebreak into several pieces but anajaribu kujizuia. Kevin alitry kusmile, then akauliza Sharon, "Babe, uko na nini kwa simu yangu?" But Sharon kept quiet 'cause it wasn't worth it. Ama ushawahi kuona mtu anapigana na feelings zake? Sharon alikuwa hapo kwa kufight against her feelings. Alihisi anger, betrayal, love na heartbreak zote one time. Yaani Kevin, uko na mademu watatu una date kwa DM. Kevin akajaribu kucheka ile kicheko ya kujitoa kwa ngori. Babe, si hivyo. Ni tu si hivyo babe. Ilikuwa before tuanze kuwa serious. Sharon alicheka kwa uchungu na regrets kama za Wakenya asking why they gave Kasongo the chance. Sharon asked, "Ati before? Messages za last week babe? Kevin, are you serious?" Huu ulikuwa wakati Sharon alijua hawezi fight tena. Alijua hawezi enda against the reality. Alichukua bag yake, akamwangalia Kevin straight into the eye na akaamua kuondoka. Kindly subscribe if you haven't subscribed, na ambia murio wako kuja subscribe, and wacha tuonane kwa next episode, tuone how Sharon struggles to heal and questions love, how Kevin tries to get her back, a hidden truth about Kevin's past is revealed, and the story takes a darker turn. Kindly subscribe. We are on our road to 300 subscribers.